Furahia sana nyumba ambayo Mungu ni mtawala mkuu na watoto hufundishwa kuheshimu dini, Biblia na muumbaji wao. Malaika hufurahia sana familia kama hiyo. Mzazi kuwa na bidii kuhakikisha mwanao anafundishwa dini, ajue uelekeo wako, ajue kabisa kwamba hapa duniani tunapita tu. Usimruhusu mtoto akaamka asubuhi akaenda kupanda gari la njano bila kumfundisha ukuu wa Mungu, bila kumfundisha ukuu wa Mungu. Usiruhusu hicho kitu. Hakikisha asubuhi mtoto anapoamka kwenda kupanda gari la njano, unamweka mikononi mwa Bwana na unamwambia, mwanangu, Mungu akutangulie huko unakoenda. Unamwambia, mwanangu, ukifika shuleni kabla hujafanya chochote, jikabidhi kwanza mikononi mwa Mungu. Mtu wa Mungu Ayubu alikuwa anawaombea watoto wake na alikuwa anawaombea familia yake hata walikokuwa huko machungani. Anamwambia Mungu, nisaidie, nimejitenga kwa muda na watoto wangu, sijui huko waliko wanafanya nini, lakini neema yako yatosha. Tenga muda watoto wako wawe na, yani wajue ukuu wa Mungu. Tenga muda. Usikubali mtoto ametoka shule, homework umefanya hapana, umuulize tumesoma lesoni. Usikubali. Elimu iliyo ya kweli ni elimu ya urithi wa mbinguni. Wengine tusingekuwa hapa, wengine tusingekuwepo hapa bila misingi ya wazazi wetu. Wengine labda tusingekuwa hapa, lakini leo tumekuwa hapa kutokana na upambanaji wa mtu fulani. Kwa hiyo mzazi unayenisikiliza hapa, hakikisha unamlea mtoto wako katika njia impasayo. Anaposema mlee mtoto katika njia impasayo, sio kwamba siku moja hata kutukana, hapana. Hakikisha kwenye ule umri wa miaka 0 mpaka miaka 5 mpaka miaka 7 unamshika mtoto wako, unamfanya mtoto awe vile ambavyo unataka wewe. Kwa namna moja au nyingine, dunia ikishampata huyu mtoto, atahangaika, atakutana na marafiki, atakutana na kundirika. Yawezekana nyumbani havuti bangi, lakini akaanza kuvuta bangi. Dunia sasa hivi imeenda mbali, unajikuta watoto wanakuja na tabia za ovyo ovyo nyumbani kwa sababu aidha ya kundirika, kwa sababu aidha ya kwenda huko masomoni, vyuoni, wapi na wapi huko. Lakini kwa kuwa ulishamjengea msingi, ipo siku atarudi, atakaa, atatafakari. Nyumbani tulikuwa tunatunza Sabato, leo mimi siendi kanisani. Mimi nimelelewa katika familia ambayo tulikuwa hatuvuti bangi wala tufanyi mambo ya hovyo. Leo mimi nimekuwa ni mnywa pombe, lakini kwa nini niko hivi? Usifikiri kwamba unapokuja naye kanisani, unapomtunza mtoto wako, unapomlea katika maadili yanayopaswa, usifikiri kwamba yawezekana kwa namna moja nyingine atadumu katika hiyo hali. Nina ushuhuda watakatifu wa Bwana. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha. Katika mazingira ambayo atajikuta katika umri wa ujana, atajikuta ametenga mbali, lakini kwa kuwa kwa ule umri wa utoto ulishamjengea na ulishamwambia kwamba hakuna aliye kama Mungu, atakaa, akili tamrudi, akili tamrudi, kwa kuwa ulishapigana naye mwanzo. Jengee mtoto wako ulinzi. Nenda ukipata muda, soma kitabu cha Luka sura ya 5. Jengee mtoto wako ulinzi, usimwache mtoto wako akaelea elea ovyo ovyo. Mungu wa mbinguni na atubariki sana. Somo la leo linasema, kwa muda mrefu nimengoja na kutamani saa kama hii ya furaha. Kwa muda mrefu nimengoja na kutamani saa kama hii ya furaha. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kwa muda mrefu nimengoja saa kama hiyo ya furaha. Nipende pia kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amezidi kuwa pamoja nami. Nikiri tu wazi, tangu nijumuike na jumuiya ya Wanamsangalalee, sijawahi kupata fursa kama hii ya kusimama mbele ya kadamnasi hii kuwaletea habari ya Mungu, habari njema iletayo wokovu. Leo nimepata hii fursa, namtukuza sana Mungu. Na kwa namna moja au nyingine, haya maneno ambayo tutakayokumbushana leo yakatusogeze zaidi na msalaba wa Kristo. Mmoja mmoja miongoni mwetu kwa namna moja au nyingine ametamani kupata na amekuwa na shauku ya kupata nafasi ya kuwa na furaha, aidha kwa jambo fulani amekuwa akipata akipitia katika mambo fulani ambayo yamekuwa yakimzongazonga. Yawezekana ni mwanafunzi anasoma shule, Na anahisi kama vile mazingira ya shuleni yamekuwa magumu sana. Akielekea kufanya mitihani ya kumaliza shule, anaanza kuwa na furaha, akasema afadhali natua huu mzigo wa kuamka kila siku saa 11, kwenda nenda rudi, kwenda nenda rudi. Yawezekana huo nao ni muda wa furaha kwa huyo mtu. Yawezekana kwa namna na nyakati tofauti tofauti tumekuwa tukigoja nafasi zetu za furaha na tukimshukuru Mungu. Inategemea ni furaha yako, na unasema kwamba wakati ule niliokuwa na ungoja ndio huu. Yawezekana ikawa ni hiyo. Leo tunataka tujikumbushe ni wakati gani tunapaswa tuwe na furaha zaidi na tumtukuze Mungu katika hiyo hali ambayo tunapitia. Katika mwaka wa 1851 alikuwepo dada mmoja aliyekuwa anaitwa Eliza. Huyu dada alizaliwa na historia yake inatuambia alikuwa ni binti aliyekuwa na juhudi sana katika masomo yake. Alikuwa ni binti aliyekuwa na juhudi sana katika masomo yake. Alisoma kwa bidii. Baada ya kusoma kwa bidii, Eliza akabahatika kupata kazi ya ualimu, akafundisha katika shule moja ya kijamii. Katika namna ile aliyokuwa na bidii, akifikiri kwamba siku moja hii bidii yangu niliyoiweka katika masomo yangu nitafurahi. Alikuwa akingoja wakati wa kufurahi, na yawezekana ndio maana alikuwa na bidii. Na vuta picha siku hiyo alipopewa habari kwamba Eliza, leo unaenda kuanza kazi. Sidhani kama alikosa kutamka hili jambo kwamba huu ndio muda na wakati ambao nilikuwa nasubiria hii furaha. Kutokana na juhudi zangu nilizozifanya huko katika masomo yangu, naona kama vile mwanga unakuja. Na alikuwa na shauku na furaha yake, akaanza kusema lawezekana, yawezekana huu ndio wakati wangu wa furaha niliokuwa nikingoja na kutamani. Kutokana na juhudi zangu zote nilizofanya katika masomo yangu, sasa naenda kula matunda. Yawezekana hata ndio shauku ya watu wengi hapa. Baada ya mihangaiko ya muda, tunatamani kupata kitu ambacho kitatupumzisha na kitaondoa mihangaiko yetu ile. Huyu dada Eliza akaanza kazi, lakini katika kuanza kazi pale, ghafla dada Eliza akaanza kuugua. Ghafla dada Eliza akaanza kuugua, shauku ikaanza kukata, furaha ikaanza kukata. Dada Eliza akawa anaumwa mgongo. Watu wa Mungu, dada Eliza akaumwa mgongo, akaumwa mgongo, akaumwa mgongo mpaka ikampelekea kuto kusimama kutoka kitandani. Akawa ni mtu wa kugeuzwa, anageuzwa. Dada Eliza hajiwezi. Wakati ambapo alikuwa anaamini kwamba ule wakati ule ndiyo furaha yake aliyokuwa akiingoja kwa muda mrefu imetimia. Ghafla anaanza kazi, anaugua, anajiuliza nini hii, nini hii, nini hii. Eliza alikata tamaa sana. Eliza alikata tamaa kutokana na ile changamoto aliyokuwa anapitia, akakata tamaa na ikampelekea kuwa na mawazo ya aina tofauti, yawezekana hata na kumkufuru Mungu. Lakini katika hali ile ya ugonjwa wake, alivyokuwa anaendelea kuumwa, ndipo akili yake ikakaa ikatulia. Akasema, yawezekana hii furaha niliyokuwa nikingoja kwa muda sio ile furaha ambayo ndiyo chanzo cha furaha yenyewe. Eliza akili yake inamrudi. Yawezekana alikuwa anatumia nguvu zake binafsi, yawezekana alikuwa anatumia juhudi zake binafsi, lakini katika ugonjwa wake ule, Eliza akili zake zinamrudi. Anaanza sasa kutafakari, anatafakari upya, anasema yawezekana hii furaha hii ilikuwa ni furaha ambayo haina ushirikiano na Mungu. Yawezekana katika hali ya changamoto yangu hii ya ugonjwa ndipo Mungu anataka nimuone, ndipo Mungu anataka nimuone. Katika ile hali ya watu wa Mungu, kisa kinasema Eliza aliumwa sana mpaka akaacha kazi, mgongo ukawa mgongo, akawa ni mtu ambaye hawezi hata kunyanyuka. Katika hali ile Eliza akaanza kumtafuta Bwana, akaanza kumtafuta Bwana, akaacha kusononeka, akaacha huzuni, akaacha kufikiria namna ya kumkufuru Mungu, akaanza kumtafuta Bwana. Akasema, yawezekana nilikuwa sijamtambua Bwana, yawezekana Bwana anakusudi kunipitisha katika hili changamoto, yawezekana.
Eliza akaanza kutulia miguuni pa Bwana, akaanza kutafakari ukuu wa Mungu. Kumbuka ni mgonjwa, amelala kitandani, mgongo umekuwa mgongo, ameacha na kazi. Lakini katika ile hali Eliza akakumbuka yupo Bwana, na katika ile hali Eliza alijikuta na kuwa na furaha isiyo kifani. Eliza alijikuta na kuwa na furaha isiyoelezeka. Na ndipo katika kutafakari ukuu wa Mungu, katika kutafakari ukuu wa Mungu, akaja na mistari ya wimbo namba 54, nataka nimjue Mungu. Eliza anasema nataka nimjue Mungu katika hali ile ya ugonjwa wake. Yawezekana katika shughuli zake zote, yawezekana katika mapito yake ya zamani alikuwa bado hajamjua Mungu. Sasa ugonjwa umekuja, Eliza sasa anataka mjue Mungu, anataka mjue Mungu, anataka apate furaha katika hiyo changamoto inayomkuta. Eliza hakutaka kutafuta furaha nje. Eliza hakutaka kutatua changamoto zake nje ya Mungu. Eliza alikumbuka yupo Mungu ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza akaniokoa katika hii changamoto. Dada Eliza akiwa katika tafakari kubwa, katika tafakari nzito na Mungu, anakuja na maneno ya huu wimbo, nataka nimjue Mungu na nizidi kumfahamu. Na nizidi kumfahamu. Anahangaika, nataka, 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 nataka nikutie moyo unayenisikiliza leo. Haijalishi unapita katika changamoto gani, haijalishi umekumbana na nini, haijalishi umemaliza shule umekoswa ajira, haijalishi wazazi wamekukataa nyumbani, haijalishi umepita katika njia gani, Mungu bado ana ajenda na wewe. Nafasi yako kama nafasi ya Eliza bado ipo. Kuwa tafuta furaha katika hiyo changamoto unayopitia. Tafuta kuwa na ushindi katika changamoto hiyo unayopitia. Tafuta kuwaonesha wengine wokovu wa Bwana kama Eliza alivyosema, nataka kuwaonesha wengine wokovu wa Bwana. Na kwa kweli watu walishuhudia wokovu wa Bwana kutoka kwa Eliza. Akaendelea vizuri, Eliza akapata nafuu, na baadaye tena akarudi. Eliza akarudi kazini na akapanda cheo, akapanda tena, akapanda tena. Japo ule ugonjwa haukukoma milele, mpaka Eliza akaanza kumshukuru Mungu. Katika hali yoyote ile unayopitia, mwanafunzi, unaona changamoto katika elimu yako, usikate tamaa, usiende, usitafute njia nyingine. Hapana, tafuta furaha katika hali hiyo ya changamoto unayoipitia. Tafuta kumjua Mungu katika hiyo changamoto unayopitia. Tafuta kutafuta uso wa Bwana katika hiyo changamoto unayopitia. Eliza hakutaka kutafakari mambo mengine, alitaka kutafakari kwamba huu ndio wasaa wa kutulia miguuni pa Bwana na kutafuta furaha. Pamoja na changamoto hii nilionayo, furaha yangu ya kweli, furaha ambayo naingoja inatoka miguuni pa Bwana. Anasimulia, imba huo wimbo ukiwa na tafakari, usiimbe tu, imba huo wimbo ukiwa na tafakari. Vaa viatu vya Eliza. Umemaliza shule, unatarajia ajira, ajira imetoka. Kwa dunia ya leo watu tungeenda kwa mamposa. Mwanangu ameanza tu ajira leo, mgongo. Mtume niombee, mtume mwanangu, mtume niombee. Na wengine tumejikuta tukiingia katika changamoto mbalimbali, tunapoteza tumaini na Bwana. Tunaingia kuwekeza tumaini kwa watu, tunaweka tumaini zetu kwa watu ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa hawana hata chembe kidogo ya namna ya kutusaidia. Kisa hiki cha Eliza kituamshe, kituamshe, tujue kabisa kwamba katika changamoto ile tunayopitia yoyote ile, tusiache kumtegemea Mungu. Hapo ndipo tunapaswa kuwa na furaha na kuwa na bidii na kuwa na juhudi katika kumtegemea Mungu, ili kwamba katika hiyo changamoto unayopitia watu wamuone Bwana, watu wauone wokovu wa Mungu. Katika hiyo hali unayopitia, katika hali ya kudharauliwa, katika hali ya kufedheheshwa, katika hali ya kuonekana kwamba wewe si chochote, hiyo hali Bwana anataka watu wauone wokovu wa Mungu. Katika hiyo hali Bwana anataka uwe na furaha na udumu kumtegemea. Yawezekana familia zimekuwa na changamoto, ndoa zimekuwa hazina amani. Katika hiyo hali, acha kutafuta njia yako.
Rudi, chukua mfano wa Eliza na wimbo namba 54 ukawe ndio wimbo wako wakati ambapo unautafuta amani, unatafuta furaha katikati ya changamoto. Mathayo 11, kitabu cha Mathayo 11 fungu la 28 anasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jitieni nira ya Bwana. Eliza alitambua kwamba hili fungu linanihusu mimi, akajitia nira ya Bwana, akasema kwa Bwana ndipo kunapatikana wokovu, kwa Bwana ndiko kunapatikana utukufu, kwa Bwana aibu yote inafunikwa, kwa Bwana fadhaha zote zinafunikwa, kwa Bwana madharau yote yanaondoka, kwa Bwana unafinyangwa finyangwa, unakuwa mtu mpya. Hata kama hapo awali njia zako zilikuwa hazitamaniki, njia zako zilikuwa ni za hovyo, lakini kwa Bwana, kwa Bwana, nira ya Bwana ni rahisi, ni laini. Niwapendekezee mchana wa leo tutafute kuona utukufu wa Bwana. Jitieni nira ya Bwana. Jitie nira ya Bwana kama kanisa, tujitie nira ya Bwana kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja, kama kijana, kama nani, tujitie nira ya Bwana kwa furaha. Anasema hivi, baadhi ya changamoto alizokutana nazo, watu wakamtenga, watu wakamtenga, watu wakamtenga na wakamwacha mwenyewe, alikuwa hawezi. Lakini pale akasema najitia nira ya Bwana. Alivyokuwa katika tafakari, akaja na maneno ya huo wimbo. Eliza anatafakari maneno ya Mungu, Mungu anampa maono, na baadaye Eliza aliamka akiwa mshindi. Leo tumekuja kukumbushana, tujenge juu ya mwamba, tujenge juu ya mwamba. Changamoto zinapokuja, dhoruba zinapokuja, zitukute tumejikita katika mwamba, zitukute tumejikita katika mwamba. Na wapo watu ambao walijenga juu ya mwamba, dhoruba zilivyokuja hawakutikisika, bali walisema huu ndio wakati wa furaha ambao nimekuwa nikiungoja na kusubiri kwa muda. Wapo, wapo, wapo. Petro alisulubiwa kichwa chini miguu juu, hakutikisika. Wapendwa, katika hiyo changamoto iliyomkumba hakutikisika. Yawezekana baadhi yetu hapa tukikutana na changamoto tu kidogo tu tunaanza kutikisika. Hapana, Petro alisema mimi si kitu, mimi si chochote, yupo Mungu ambaye nataka nimfahamu zaidi. Akakubali, akasulubiwa kichwa chini miguu juu. Tujifunze kujenga juu ya mwamba, na ukijenga juu ya mwamba, dhoruba zinapokuja hutaona kwamba hii ni dhoruba. Utamtanguliza kwanza Mungu na utakuwa na furaha katika hiyo hali unayopitia. Utakuwa na amani na utawaonesha wengine wokovu wa Bwana. Utasimama miguuni pa Mungu na utamtetea Mungu na wala hutaona haya. Alijiweka, nitundikeni. Wakataka kumtundika jinsi ambavyo walimtundika Yesu, akasema hapana, mimi kichwa chini miguu iwe juu, msinitundike kama ambavyo walimtundika Bwana wangu. Wengine akina Mathayo waliojenga juu ya mwamba, waliojenga juu ya mwamba wanakatwa upanga. Anakatwa upanga mtu wa Mungu Mathayo katika ya Injili anakatwa upanga. Je, sisi tumekutana na changamoto hiyo? Tumefikia hatua hiyo ya kukatwa upanga kiasi kwamba tunaacha kumtegemea Mungu? Mtumishi wa Mungu Mathayo anakatwa upanga mpaka kufa, anachinjwa mpaka kufa, lakini alisema katika hii hali najua aliyenituma. Katika hii hali ya kukatwa upanga, hapa ndipo mahali pangu penye furaha. Katika hii changamoto ninayokutana nayo, hapa ndipo mahali ambapo napaswa kusimama imara na kuwaonesha wengine wokovu wa Bwana. Tujenge juu ya mwamba, wimbo namba 72. Dhoruba zijapokuja, tutukute tuwe tumeimarika. Hata kama ikifikia hatua ya kukatwa kichwa, useme ni heri nikate kichwa, lakini nataka kutangaza na kuwaonesha wengine wokovu wa Bwana. Mtu wa Mungu Mathayo anakatwa kichwa, lakini anabaki kudumu kwamba hii hali, hii furaha nilionayo ndio nimekuja, ndio nimeingoja kwa muda mrefu. Anakuwa na furaha katika hali ya kukatwa kichwa, anakuwa na furaha katika hali ya kusulubiwa, anakuwa na furaha katika changamoto zile za kueneza Injili. Yohana anawekwa katika pipa la mafuta kule Patmo, lakini kwenye hali hiyo akabaki kuwaonesha wengine wokovu wa Bwana. Akasema huu ndio wakati ambao nilikuwa nasubiria furaha kama hii. Akasema pamoja na kutupwa kwenye pipa la mafuta, siwezi nikamwacha Mungu wangu, siwezi. Umepitia nini katika maisha yako? Umepitia nini? Yohana anawekwa kwenye pipa la mafuta. Hebu kumbuka tu kidogo tu, ukiwa unaunga mboga, alafu ghafla binvu umeweka ka kitunguu, mafuta yakaruka aidha mkononi au sehemu yote ile. Sio hey, unapopiga kelele. Sasa piga picha ya Yohana, mafuta yamechemshwa yako hapo, alafu kwenye pipa. Si hapo ndio utaanza kusema jamani, mnisamee, sitarudia tena. Si utaimba nyimbo zote hizo? Utaonesha mpaka na huruma kwamba jamani, Kristo neema yote kweli, si wote tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mbona mnanifanyia hivi? Lakini Yohana hakusema hayo, alisema katika hali kama hii ndipo nitawaonesha watu wokovu wa Bwana. Na hakika watu waliuona wokovu wa Bwana na Bwana alimuokoa Yohana. Nenda usome Yakobo. Yakobo anatupwa kutoka kilele cha juu kabisa cha gorofa, anatupwa takriban futi 100 kutoka juu, anatupwa chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulitetea neno la Mungu. Lakini Yakobo hakutetereka. Yakobo hakutetereka. Alisema katika hii changamoto ndio wakati wangu sahihi wa kutafuta furaha ya kweli. Katika hii hali nilionayo ndio wakati wa kuwaonesha wengine wokovu wa Bwana. Gorofa la futi 100, wataalamu mnajua, gorofa la futi 100 unatupwa kutoka huko juu unashuka mpaka chini. Yakobo mtu wa Mungu. Na baadaye Mungu alivyo wa ajabu, anatupwa hapo, hakufa. Mtu wa Mungu amejisacrifice maisha yake kwa ajili ya Yesu, hakufa. Ingekuwa ni mimi na wewe leo, si hata tu tukipelekwa tu hata hapo juu tu hapo, hata mahali ambapo palizigwa hapa, ungeshaanza kujitetea. Yakobo mtu wa Mungu, futi 100 anatupwa pa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuonesha wengine wokovu wa Bwana. Lakini hakutetereka, alipitia changamoto hiyo, hakutetereka. Baada ya kugundua kwamba huyu mtu bado hajafa, huyu mtu hajafa, wakaanza kumpiga marungu. Mtu wa Mungu anapigwa marungu, anasema katika hii hali ya kupigwa marungu ndipo nitakapoutafuta furaha ya kweli ambayo inatoka kwa Bwana, na hao wanaonipiga marungu nitawaonesha wokovu wa Bwana. Katika kupigwa kwake marungu, haijalishi unapigwaje marungu, katika hiyo hali ya kupigwa marungu, wamekutupa juu kutoka orofani, dunia imekutanga mbali, dunia imekufedhehesha, dunia inakutwanga marungu. Mtu wa Mungu, nataka nikusisitize, nikutie moyo, usiogope. Wadumishe kuwatiisha watu na kuwaonesha watu wokovu wa Bwana. Yakobo anasema pamoja na haya, lakini huu ndio wakati wangu ambao nitawaonesha watu wokovu wa Bwana. Mtu wa Mungu Bartholomayo, ambaye tunamfahamu kwa jina la Nathanael, ni mishonari, alikuwa huko Asia, maeneo ya Uturuki huko. Huyu mtu katika kutangaza neno la Mungu akakutana na changamoto, yawezekana haikuwa ni matarajio yake, lakini changamoto aliyokumbana nayo katika kupeleka injili ya neno la Mungu, huyu mtu akajikuta anatandikwa mijeredi. Na watu wa Mungu, sio mijeredi hii ya hivi kwa watu ambao tumetoka kidogo sehemu za wafugaji, kuna mijeredi fulani hivi ambayo wewe inatengenezwa vizuri, ni ya ngozi ya ng'ombe. Wengine wanasuka kamba. Sasa wakienda kulima, kwa wale wanaolimia ng'ombe, hiyo ndio mijeredi ambayo inatumika kwa ajili ya kuswaga ng'ombe. Wengine wanatumia ngozi ya ng'ombe, au wengine wanasokota kamba, inakuwa ni fimbo. Unaweza ukasimama hapa ukamchapa ng'ombe wa kule.
Ili avute. Sio hiyo ninayoisemea watakatifu wa Bwana, ni mijeredi kweli kweli ambayo yawezekana ilikuwa ikipigwa tu hivi pap inatoka na ngozi, ikipigwa hivi damu unaona. Lakini katika hiyo Nathanaeli, Bartholomayo mtu wa Mungu, katika hiyo hali ngumu aliyokutana nayo, alisema huu ndio wakati wa kuushuhudia wokovu wa Bwana. Hii ndiyo furaha niliyokuwa nikingoja na kuisubiri kwa muda mrefu. Hii ndiyo furaha. Umechapwa mijeredi mara ngapi? Katika kuchapwa kwako mijeredi, umekuwa katika hali gani? Umebishana na hawa wanaokuchapa mijeredi? Umewanenea hawa wanaokuchapa mijeredi au umedumu kuwaombea? Katika hiyo hali ya kuchapwa mijeredi, ndipo wakati sahihi wa kumtukuza Bwana na kuwaonesha wengine wokovu wa Bwana. Haina maana. Andrea akasulubiwa kwenye umbo la msalaba wa X kwa ajili ya kumzidishia maumivu maradufu baada ya kuteswa teswa sana. Akasema huyu bado hajatuelewa huyu. Wakasema huyu bado hajatuelewa huyu. Wakasema ili atuelewe vizuri, tengeneza msalaba umbo la X. Hebu sasa nionyeshe mimi kama mimi Kevi hivi na kaumbo kangu kadogodogo haka. Unatengeneza umbo la X, utanikalishaje sasa? Lakini mtu wa Mungu Yohana, mtu wa Mungu Yakobo, Andrea alisulubiwa katika msalaba wenye umbo kama hilo. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kulitetea neno la Mungu. Mtu wa Mungu, tujenge katika mwamba. Dhoruba zijapokuja hazitatikisika, tutabaki imara na tutakuwa na furaha, na tutakuwa na furaha, na tutasema huu ndio wakati ambao nilikuwa nangojea hii furaha pamoja na hii changamoto. Furaha yangu inatokana na hii changamoto, na hawa watu nataka niwaoneshe kwamba yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu aliye hai, yupo Mungu aliyenituma mimi. Haijalishi utachongewa misalaba ya X mingapi, haijalishi utatundikwa kwenye hiyo misalaba mingapi, dumu katika kumtegemea Mungu, dumu katika kuwaonesha wengine wokovu wa Bwana. Wewe kaa, imba, omba, imba, omba, mtegemee Mungu. Katika hiyo misalaba ya X watamuona Mungu, watautambua wokovu wa Bwana, na hatimaye, na hatimaye, hatimaye watarudi tu wenyewe. Mtu wa Mungu Andrea anatundikwa kwenye msalaba wa X baada ya kuchapwa viboko na takriban maaskari 7. Wakaona haitoshi, akatundikwa hapo, lakini hakuchoka na wala hakufa. Aliendelea kuwahubiria watu wokovu wa Bwana kwa takriban siku 2 kabla ya kufa kwake. Yupo kwenye msalaba wa X, ametandikwa na maaskari zaidi ya 7, lakini hapo bado anasema nyie hamjanielewa, nyie subirini tu, leo lazima mtautambua wokovu wa Mungu. Pamoja na huu msalaba, pamoja na hii mijeredi, sitakubali. Yupo Mungu. Pamoja na misalaba, pamoja na umepigwa fimbo, dunia imekuchapa sana, simama uwaoneshe dunia wokovu wa Bwana. Hata katika hali yoyote ile ambayo unakumbana nayo, usichoke. Mtu wa Mungu Andrea anatundikwa kwenye msalaba, anatundikwa pale, lakini anadumu kukaa pale siku 2, anazidi kuwaonesha wale watu wokovu wa Bwana. Mtu aliyejenga juu ya mwamba. Washiriki wenzangu wa Msangalale, wa Sabato wa Msangalale, tutafute kujenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Dhoruba zijapokuja pamoja na changamoto zingine zozote utakazokumbana nazo, hali yoyote ile, vijana wenzangu, tujikite katika kujenga juu ya mwamba. Tujikite katika kutafuta uso wa Mungu. Tomaso, mtu wa Mungu Tomaso, wengine wanasema unataka kuwa kama Tomaso. Tomaso alichomwa mikuki huko India katika kazi yake ya umishonari, ili tu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulitangaza neno la Mungu. Lakini alijenga juu ya mwamba, ambapo hata hizo dhoruba alizokutana nazo alisema hii sio kitu kwangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa furaha ulipofika hakujali chochote. Alijua kwamba hii hali ninayoipitia, furaha yangu ni kwa Mungu. Alichomwa mikuki. Mikuki, kwa wale wanaojua mkuki, mnajua unavyochoma mkuki ubavuni, kwa sababu ya nani? Kwa sababu, lakini katika hiyo changamoto yote aliyokumbana nayo hakutetereka, hakurudi nyuma, hakusema kwamba sasa hapa na surrender. Hapana, aliwaonesha watu wengine Wokovu wa Bwana. Aliwaonesha kwamba yupo Mungu. Tadayo huyu ndiye aliyechukua nafasi ya Yuda aliyemsaliti Yesu. Huyu Tadayo ndiye aliyechukua nafasi ya Yuda Iskariote. Huyu naye alikumbana na changamoto ya kukatwa kichwa. Alipigwa mawe na mpaka na kukatwa kichwa, lakini katika hiyo changamoto alijenga juu ya mwamba. Alitaka kutafuta furaha ya kweli, na wakakiri akina Mtume Paulo wakakiri kabisa kwamba ndiye Mungu ambaye anafanyeje? Anahubiri. Anasema hivi, yeyote anayejenga juu ya mwamba hataogopa mawimbi ya ulimwengu huu. Kama umejikita katika kujenga juu ya mwamba, mawimbi ya ulimwengu huu yatakapokuwa yanakuja, mtu wa Mungu, hautaogopa. Kwa sababu gani? Utakuwa ni jasiri. Neno la Mungu litakuwa linakaa ndani yako kwa wingi. Vijana wenzangu, tutafute muda wa kukaa karibu na Mungu. Mawimbi ya dunia hii yatakapokuwa yanatupiga piga, yawezekana kwa namna moja nyingine yatakuwa yametutenga mbali, yawezekana kwa namna moja nyingine tutakuwa tumejikatisha tamaa, lakini tujikute tumeimarika. Tumeimarika. Vijana tumejikuta tuko mbali na Mungu, tumejikuta tunafanya matakwa yetu, lakini tumekuwa ni watu ambao hatuelewi. Leo ni wito vijana, tusome kitabu cha Mhubiri 12. Mhubiri 12. Mhubiri 12. Mhubiri 12. Naona watu wanalala. Naogopa kusoma nukuu moja hapa ya wanaolala kanisani. Ngoja niache, tutaisoma siku nyingine. Ningesoma hii nukuu ya wanaolala kanisani wakati wa ibada, ila Mungu akitupatia nafasi tutaisoma siku nyingine ili tujue lala kanisani kulivyo na hatari, na ni mpango wa shetani. Tuwapeleke kanisani, wawepo kanisani, lakini tuwapeleke usingizi mzito kanisani. Kuna nukuu hapa, tukipata muda siku nyingine tutaisoma. Mhubiri 12. Nataka niongee na vijana wenzangu, na takriban naona karibia 90% ya kanisa hili ni vijana. Nataka niongee na ninyi mchana wa leo. Niazime tu muda wako huu mfupi uliobaki niongee na wewe. Mhubiri 12 anasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Wengi tunasoma hiki kifungu tunakomea tu hapo, mimi sina furaha katika hiyo. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla haijaja furaha, kabla haijaja siku mbaya utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Siku gani hizi? Siku gani hizi ambazo huyu mwandishi wa hiki kitabu anatuambia kwamba kabla hazijaja siku zilizo mbaya, ambapo utasema kwa kweli katika hii sina furaha. Tujenge juu ya mwamba, zijapokuja siku zile ambazo utakaposema kwamba mimi sina furaha katika hii. Tukumbuke kisa cha Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia alimkumbuka muumba wake. Siku mbaya zilivyokuja, akageuka ukutani, akaanza kumkumbusha Mungu, Mungu nilikufanyia 1, 2, 3. Katika zile siku mbaya za Hezekia, Mungu aliona na alisikia, na Hezekia alirejeshewa, alipewa ziada takriban miaka 15. Kijana unayenisikiliza mchana wa leo, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Na wazazi wetu mnaonisikiliza hapa, tumkumbuke Mungu kabla zile siku mbaya hazijaja. Anasema hivi, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku na miaka ambapo utakaposema sifurahii tena vitu hivyo. Vitu gani, watakatifu wa Bwana, ambavyo hutavifurahia? Fungu la 3 anasema hivi, wakati ambapo mikono inayokulinda itatetemeka. Wakati ambapo mikono inayokulinda itakapokuwa imetetemeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuishiwa nguvu. Anasema hivi, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetemeka, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha. Wenye nguvu ni akina nani? Walinzi. Wakati ambapo mikono inayokulinda, walinzi, itatetemeka, miguu yako imara imepindika, meno yako ya kusagia hayafai kwa uchache, na macho ya kuchungulia dirishani yamefifia. Fungu la 4, wakati ambapo milango ya masikio yako imezibika na sauti za visagio ni hafifu, lakini usiku hata kwa sauti ya ndege utagutuka, utashtuka. Unashindwa kulala. Wengine wanashindwa kulala. Hey, unaniita? Hey. Kabla hizo siku mbaya, vijana, tumkumbuke muumba wetu. Kuna watu wanateseka, mikono hii haina nguvu. Kuna watu wanateseka bila fimbo, hawawezi kutembea. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wamefika katika zile siku zao mbaya ambapo wanajutia. Mwanzoni walikuwa wanaweza kwenda kwa kukimbia, lakini leo hata kwa kuchechemea hawawezi, bila fimbo hawawezi. Watumishi wa Mungu, kabla hazijaja hizo siku mbaya, kabla meno haijaanza kuuma, kabla meno haijaanza kukunyima usingizi, ambapo unasema kwamba hili jino linauma, unashindwa hata kwenda kanisani. Unashindwa hata kwenda kanisani kwa sababu ya visagio vimekoswa nguvu. Kabla ya hizo siku mbaya, tumkumbuke muumba wetu, tukumbuke kujenga juu ya mwamba, ili kwamba itakapofikia hizo siku tuwe tumeimarika, tuwe tunadai ahadi za Mungu. Mungu kumbuka, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka. Vijana wenzangu, kabla ya hizo siku tumepewa nguvu, kabla ya hizo siku mbaya hazijaja, tutafute ufalme wa Mungu na tujenge juu ya mwamba. Fungu la 5 anasema hivi, wakati huo utaogopa kupanda mahali pa juu na kutembea barabarani ni kitisho, wakati miti ya mlozi inachanua na panzi wanashiba, lakini wewe hutakuwa na hamu tena, hutakuwa na hamu tena. Wakati huo binadamu anapaswa kwenda katika makao yake ya milele, nao waombolezaji watapitapita barabarani. Sasa hivi Mungu ametupatia sauti ya kuimba. Wakati huo utakapofika, hautaweza hata kupaza sauti ya kutoka hapa kwenda pale. Kabla ya hizo nyakati tuhakikishe tunaimarishana. Kabla za hizo nyakati mbaya, muda huu unaweza kuona hata mtu akule mbele, lakini wakati utafika ambapo hata kusoma Biblia hivi utakuwa uwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya macho hayaoni. Kutokana na nini? Hizo nyakati mbaya kabla hazijaja, tuhakikishe tunajenga juu ya mwamba, ili kusudi hizo nyakati zitakapokuwa zimefika tujirudishe na tujitafakari na tuseme kwamba Bwana kumbuka nilikufanyia hivi, Bwana kumbuka ilikuwa hivi, Bwana kumbuka ilikuwa hivi. Hizi nyakati mbaya, hizi nyakati mbaya alizipata dada mmoja anayeitwa Fani. Hizi nyakati mbaya, huyu dada Fani aliyezaliwa vizuri, lakini kwa uzembe wa madaktari walijikuta wanamsababishia huyu dada kipofu. Huyu dada akajikuta anakuwa kipofu maisha yake yote. Huyu dada Fani alikuwa anajikuta katika nyakati mbaya ambapo tena anahisi kama vile furaha yake imepotea. Huyu dada Fani akajikuta anapoteza furaha yake. Huyu dada Fani anajikuta anakuwa katika hali ya kufedheheka, lakini katika hiyo hali ya kufedheheka alijikuta anamtegemea Mungu. Huyu binti aliyezaliwa mwaka wa 1820 alijikuta amezaliwa vizuri, lakini kutokana na uzembe wa madaktari walimsababishia upofu, akawa kipofu, akawa kipofu. Lakini katika miaka hiyo alisema, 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 oh, ni furaha kiasi gani nilionayo ingawa siwezi kuona, nimeridhika na hii hali. Turidhike katika hali yoyote ile ambayo tunakutana na changamoto. Hatupaswi kukata tamaa, watakatifu wa Bwana. Turidhike, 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 tutafute uso wa Mungu. Na anasema hivi, ni baraka kiasi gani ninazozifurahia ambazo wengine hawana. Unaweza ukajihisi ni mpweke katika changamoto unayopitia, lakini kuna mwingine akija akakusimulia changamoto yake, unasema mbona mimi ya kwangu ni afadhali.
Na unamshukuru Mungu. Kwa hiyo mshukuru Mungu, mtukuze Mungu pamoja na hiyo changamoto yako. Huyu dada anakuwa ni kipofu, lakini anasema ni furaha nilionayo ya kiasi gani kutokana na hii hali nilionayo, sitathubutu kulia. Huyu dada Fani anasema sitathubutu kulia wala kuugua kwa sababu ya upofu wangu, kwa sababu ya changamoto unayopitia. Usithubutu kunung'unika, usithubutu kusononeka. Mwenenda kwa Mungu, furahia hiyo hali. Hiyo ndio wakati wako ambapo unapaswa kuwa na furaha zaidi na zaidi, na uwaoneshe wengine wokovu wa Bwana. Ukiwa katika hiyo hali, unajua upofu wako unaopitia. Dada Fani alikataa, pamoja na kuwa kipofu, alikataa kwamba sitanung'unika, sitanung'unika, sitanung'unika wala sitaugua kutokana na changamoto ya upofu ninaopitia. Usinung'unike, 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 usinung'unike. Na katika hiyo hali akakuwa mzazi wake katika umri wa miaka 8, mzazi wake akafariki, mzazi wa kiume akabaki analelewa na mama yake. Kumbuka ni kipofu, akapelekwa shule. Huyu dada alivyopelekwa shule, akaenda akasomea na yeye katika shule, akawa ni mwalimu. Bahati nzuri akakutana na jamaa mwingine pia ambaye ni kipofu, lakini huyu jamaa alisomea uandishi wa habari, uandishi, wakapendana, wakaoana. Walivyooana siku si nyingi akazaa mtoto. Dada Fani alivyozaa mtoto, mtoto akafariki. Oh, ni kipofu, ameolewa tena na kipofu. Wanazaa mtoto ambaye yawezekana angewashikia fimbo katika zile nyakati ambazo walikuwa wangesema kwamba sina furaha katika hii, lakini huyu mtoto naye anaondoka, anawaacha hawa vipofu wawili hapa. Nani wangewaoneshea njia? Wanaendelea. Dada Fani anaendelea katika ile changamoto yake. Siku si nyingi pia, baada ya miaka kadhaa, mume wake naye pia akafariki. Mfadhaiko wa kiasi gani! Huyu dada akajikuta, huyu mama akajikuta anabaki mwenyewe. Fani anabaki mwenyewe, hana msaada mwingine wowote, hana msaada mwingine wowote. Huyu mama akaanza kuishi katika mazingira magumu, anaishi katika nyumba ya kupanga, mume amekufa, mtoto amekufa, amebaki pale, ni mzee sasa, umri unaenda, maisha ni magumu. Pamoja na ile hali ya kuwa ualimu, kutokana na changamoto aliyokuwa naye, hakuweza kwa asilimia zote. Katika ile changamoto aliyokuwa anapitia, Dada Fani hakuacha kumtegemea Mungu, na aliwaonesha wengine wokovu wa Bwana. Alijenga juu ya mwamba, alitegemea wokovu wangu upo katika Kristo pekee, katika hali isiyo ya kuwa ya kawaida. Huyu mama maisha yaliendelea kuwa magumu, kuwa magumu, akiwa katika nyumba ya upangaji. Sisi tuliopanga, muda wa kulipa kodi umefika. Ni miongoni mwa visa ninavyovipenda sana. Muda wa kulipa kodi ulikuwa umefika, na tunajua baba au mama wa nyumba, muda wa kulipa kodi umefika. Kwa kweli acheki na wowote, anataka yake. Muda wa kulipa kodi umefika. Dada Fani, huyu mama hana namna ya kupata pesa kwa ajili ya kulipa kodi, ni kipofu, maisha yake ni magumu, hawezi. Lakini katika hiyo alitambua kwamba wakati huu ndio wakati ambao nina furaha sana, ninapaswa niwe na furaha sana. Alijua wakati zitakuwepo ngumu, alimkumbuka muumba wake, alijenga juu ya mwamba. Zile siku mbaya zilizofika, alikumbuka yupo Mungu, alidumu kumtegemea Mungu, alidumu kujenga juu ya mwamba, alidumu kuwaonesha wengine wokovu wa Bwana kupitia na akasema, hii changamoto inayopitia yupo Bwana. Ngumu, ni kipofu, hawezi, na umri unaenda, anadaiwa $10 ya kodi. Afanyeje? Mwenye kodi anataka, mwenye nyumba anataka kodi. Katika hali sio ya kawaida, huyu dada anakari huku ametulia, anakumbuka nimejenga juu ya mwamba, anakaa anaomba. Jioni mmoja huyu dada amemaliza kujikabidhi mikononi mwa Mungu, amemaliza kujiimarisha juu ya mwamba, amemaliza kutafuta furaha yake aliyokuwa anaitafuta kwa muda mrefu. Jioni moja mgeni mmoja anakuja nyumbani, anamkuta huyu mama amekaa katika hali ya mfadhaiko, amekaa katika hali ya kutojiweza. Nafikiri yawezekana ile siku ile ndio alisema, leo usiponipa hela yangu natoka kwenye nyumba yangu.
Yawezekana jioni ile anamwomba Mungu, mgeni mmoja anakuja, sijui alikuwa ni shemasi, sijui. Yawezekana upo humu ndani, lakini wewe yawezekana ukawa mgeni wa kutia moyo mtu fulani, usiache. Yawezekana umekaa humu ndani, lakini unawajibika kumtia moyo mtu fulani katika changamoto yake anayopitia. Tenda hivyo na Bwana atakubariki. Jioni moja mtu mmoja anaenda kwa huyu mama, anamkuta huyu mama amekaa katika hali ya kudhoofu na katika hali ya ujasiri, lakini amekata tamaa. Pamoja na kukata tamaa kwake huko, alijua yupo Mungu. Jioni ile anakwenda pale, kukusalimia rafiki yangu, unaendeleaje? Naendelea vizuri, upo salama? Nipo salama. Huyu mama kwa kuwa alijenga juu ya mwamba, yule mgeni alipomaliza matembezi yake akamwachia kiasi kile kile cha pesa aliyokuwa anadaiwa ya kodi. Oh, dada Fani akawa na furaha kiasi gani! Akaanza kumshuhudia Mungu, akaanza kumtukuza Mungu. Yupo Mungu aliye hai. Vijana wenzangu, kabla ya zile siku mbaya, wazee wangu, mama zangu, kabla ya zile siku mbaya, tuhakikishe watu wengine wanaujua wokovu wa Bwana. Katika zile siku mbaya za Fani, akiwa amejawa na furaha, katika ile siku mgeni anakuja, anampa $10 ya kodi anayodaiwa. Fani macho yake, moyo wake ukabubujikwa na machozi ya furaha. Moyo wake ukabubujikwa na machozi ya furaha. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Mungu anamuonekania. Katika hali isiyokuwa ya kawaida ambayo hakutegemea, Roho wa Mungu anasema naye. Na katika hali ile, Fani anamshuhudia Mungu kupitia mistari ya wimbo namba 155, njiani uniongoza, nikiugua upoza, njaani ananishibisha. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, katika hali ya kukata tamaa, huyu mama ajui atapataje kodi, amekaa amekata tamaa, ajui atakulaje. Katika ile hali ya kukata tamaa, anakumbuka, ndipo anakuja Roho wa Mungu anasema naye katika mistari ya wimbo namba 155, njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi. Katika ile hali ya kukata tamaa, anajua kwamba yupo Mungu anayeniongoza njiani. Yupo Mungu anayekuongoza njiani. Yupo Mungu anayekuongoza njiani. Ukiugua atakuponya, ukihisi njaa atakushibisha. Yupo Mungu, amini. Amini, yupo Mungu ambaye atakuongoza katika hali isiyokuwa ya kawaida. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wapendwa, ninapoelekea kumaliza, mjitie tu moyo, muda ni mfupi tu namalizia. Huyu dada aliona kabisa utukufu wa Mungu, anakuja anatushuhudia wokovu wa Bwana, anatushuhudia wokovu wa Bwana kwamba katika changamoto yoyote ukijenga juu ya mwamba, huyu mwamba yupo na wewe, hata kuacha. Mwanafunzi, umekoswa ada, usinungunike, usifadhaike. Hakikisha kwanza unajenga juu ya mwamba. Hakikisha wengine wanauona wokovu wa Bwana. Bwana atatenda. Vijana tumekuwa na changamoto nyingi, mtusaidie. Lakini katika hii, kijana mwenzangu, kumbuka kujenga juu ya mwamba. Kumbuka kujenga juu ya mwamba. Kumbuka kujenga juu ya mwamba. Tumalizie na kitabu cha Isaya. Isaya 41. Isaya 41. Tumeitwa leo kwa ajili ya kumtia mtu moyo hapa. Kanisa ni karakana ambalo tunapaswa tubebeane mizigo, ambayo tunapaswa tutembee tukichunguzana kwa upendo, tukionyana kwa zaburi, tukijikabidhi kwa Mungu kuliko wakati wowote ule. Anasema hivi kitabu cha Isaya, Isaya 41, Isaya 41 fungu la 6. Anasema hivi, kila mmoja anamuhimiza mwenzake akisema, haya, Jipe moyo. Nimekuja leo kukuhimiza mpendwa katika Bwana. Jipe moyo katika hiyo changamoto unayokumbana nayo. Jipe moyo katika hiyo hali ambayo unahisi furaha yako imepotea. Jipe moyo, tafuta furaha katika hiyo changamoto ulionayo. Tafuta furaha katika hali ambayo umehisi kutengwa. Jipe moyo. Nimekuja kukwambia leo, sikia sauti ya Mungu. Jipe moyo katika hiyo hali unayojisikia kufedheheshwa. Jipe moyo, jipe moyo. Anasema hivi, fundi anamuhimiza mfua dhahabu, naye alainishaye sanamu kwa nyundo anamuhimiza anayeunga kwa misumari. Wote wanasema imeungika vizuri, kisha wanaifunga kwa misumari isitikisike. Mwimbaji mtie moyo mwinjilisti, mtie moyo mzee wa kanisa, mtie moyo mshiriki mzee, mtie moyo kijana, kijana mtie moyo mtoto, mtoto mtie moyo mzee, ili kwamba tuigonge misumari isimame, iimarike, kisha tuje tupongezane kwa neno la Bwana kwamba hakika hii imekuja na imeimarika. Tuimarishane, tuimarishane watakatifu wa Bwana. Hii safari ya kwenda mbinguni sio safari ya lele mama. Tuimarishane. Tukikosea, tukigundua mwenzetu amekosea, tumuimarishe. Mfua dhahabu anamuimarisha huyu, mzee muimarishe huyu, mwimbaji muimarishe huyu, nani muimarishe huyu, mtie moyo, tutiane moyo watakatifu wa Bwana. Tusinene maneno ya kuleta utengano, tusinene maneno ya kukuwa na hofu, tusinene maneno ya kujenga hofu kwenye mioyo ya watu, tunene maneno ya kutiana moyo. Sote tumekuja hapa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sote tunapigania hapa tuone utukufu wa Mungu. Naamini hakuna mtu ambaye hataki kwenda mbinguni, lakini katika hiyo safari ya kwenda mbinguni kuna changamoto. Ukigundua mwenzako ameteleza hapa, enenda, mtie moyo, mnyanyue, mpanguse. Amedondoka hapo, mpanguse. Oh, rafiki yangu pole, umedondoka, pole. Mshike mkono, mtoe hapo vizuri, mtoe vizuri kwa upole na kwa upendo. Sio ameanguka hapo, we unapita tu, ameanguka, sawa, we baki tu hapo, na nilijua tu utaanguka. Hapana, sio Kristo huo. Mwenzako akianguka, nenda mnyanyue, ikiwezekana mpanguse vizuri mavumbi, mwambie, oh, ndugu yangu pole, hii ndiyo safari. Umekutana na nini hapo? Kama ni jiwe atakwambia ni jiwe, kama ni kabonde atakwambia ni kabonde, kama ni viatu labda ndio alivaa vinavyoteleza atakwambia, hivi viatu nimevaa vinateleza, ndio imenisababishia hapa. Tutiane moyo, tushikane moyo kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo tunasema, oh, nilikuwa na nafasi ya kumtia mtu fulani moyo lakini sikufanya. Kabla haijaja siku hizo, tutiane moyo, tuchukue hii fursa, tuchangamkie hii fursa na tuone kwamba tunawajibika katika kutiana moyo kwa saburi, kwa saburi, tukimtegemea Mungu. Anasema fundi anamuhimiza mfua dhahabu, fundi anamuhimiza mfua dhahabu, na huyu mfua dhahabu anamuhimiza anayelainisha chuma. Wote hapa tuna vipawa na karama tofauti tofauti ndani ya kanisa ambavyo Bwana ametubariki navyo. Usione kwamba wewe ni bora kuliko mwingine, usione kwamba pasipo mimi haiwezekani chochote. Hapana, tutiane moyo. Fundi umuimarishe huyu anayefua dhahabu, huyu wewe naye unayefua dhahabu umuimarishe naye huyu anayelainisha chuma, ili kwamba wote tuisimike, tuigonge misumari isimame kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sote tuimarishane, tuisimamishe Msangalale, ili kwamba watu wengine wanapoiona Msangalale wamuone Bwana, sio waogope kuja Msangalale, waone Msangalale kama kituo cha polisi. Hapana, ni jukumu langu, ni jukumu lako, tuimarishane, tuwe wamoja kwa upendo, ili kila anayeingia Msangalale akute Msangalale imepigwa misumari, imenyoka, imekuwa ni imara na haitikisiki kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Na Mungu wa mbinguni na atubariki sana tunapoende tafakari haya maneno Tunapokuwa katika tafakari hii, tuimarike watakatifu wa Bwana, tukumbuke kujenga juu ya mwamba, tumkumbuke huyu Mungu siku za ujana wetu. Naona asilimia kubwa hapa wote tuna nguvu, kabla ya zile siku mbaya, kabla meno hayajaanza kukusumbua, kabla macho hayajaanza kuona vizuri, kabla miguu haijaanza kukuogopesha, kabla mikono haijaanza kukusumbua hata unashindwa kushika kikombe cha maji ya kunywa. Tumkumbukeni huyu Mungu. Lakini zaidi zaidi tuimarishane, wazee kwa vijana, vijana kwa watoto, kila rika, kila rika. Tusitafute madhaifu ya mtu alafu ndo tukaanza kumpondea kwa hayo madhaifu yake, tutampoteza. Lengo la kuja hapa sio kupotezana, lengo la kuja hapa ni kumtia kila mtu moyo ili aufikie ufalme wa Mungu. Mchana wa leo ninatoa wito, neema ya Kristo inayotubidiisha ikatubidiishe katika kuyatafakari haya, na ikatubidiishe katika kuutafuta uso wa Bwana, na ikatubidiishe katika kuimarishana, ili tukasimame imara na tukawashuhudie watu wokovu wa Bwana. Tukawashuhudia watu wokovu wa Bwana, na hatimaye ile taji tuliyoahidiwa tunayoingoja ikatufae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ikae ndani yetu milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni na atubariki sote.